Uyoga, chakula kinachorudisha kinga kwa haraka. Uyoga ni mmea unaotumika kama mboga ambao una utajiri mkubwa wa protini muhimu katika mwili wa binadamu. Umegawanyika katika makundi mawili, uyoga wenye sumu na ule unaoliwa. Binafsi nazungumzia ule usio na sumu ambao ndio tunakula wanadamu. Katika kundi la usio na sumu upo ule unaoota wenyewe misituni na mwingine wa kupandwa. Ule unaopandwa na unaoota wenyewe mwituni, yote ni muhimu katika mwili wa binadamu. Kwa kawaida ule unaoota mwituni unatokana na mabaki ya miti, ambapo mara nyingi unakuta unaota pembeni ya mawe makubwa au katika uozo unaotokana na miti iliyokufa huko msituni ama porini. Ule wenye rangi ya udongo na nyekundu kidogo ni mzuri zaidi. Tanzania tuna utajiri mkubwa wa uyoga asili unaota kwa wingi kipindi cha mvua za masika. Hatua hizi ni nzuri, lakini inafanya jamii kutamani chakula hiki muhimu, hususan ule mbichi kipindi cha majira ya kiangazi. Kama nilivyosema awali, uyoga una protini nyingi ambazo zinaongeza kinga za mwili kwa mwenye tatizo hilo. Unaondoa magonjwa ya ngozi, mapunye na kufanya uwe katika hali nzuri zaidi. Ili kupata protini kutokana na uyoga, tengeneza juisi ya uyoga mbichi kunywa. Inasaidia kuondoa tatizo la koo, maradhi ya tumbo, ukungu katika mapafu na ni tiba ya kidonda kibichi na tatizo la pumu. Chakula hiki pia ni lishe nzuri kwa wagonjwa wanaougua magonjwa ya muda mrefu, hususani wale walio kitandani. Juisi ya uyoga itampa uwezo wa nguvu ya kutembea kwa haraka zaidi. Uyoga unapokula kama mboga unafaidika na viini lishe vingi muhimu kwa afya yako kama binadamu. Licha ya wingi wa protini, una vitamini A, B, C na K. Pia una madini yanayohitajika katika mwili wa binadamu. Ni vyema tujenge utaratibu katika familia zetu, tule uyoga mara kwa mara ili kunufaika na zao hilo. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, najua pia unaendelea kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi.